Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa imeendelea kutoa dozi ya goli 5-0 mbele ya JKT Tanzania katika mchezo ambao uliweza kufanyika pale katika uwanja wa Azam Complex. Na habari hii inasema kama wabovu njooni nyie, kama wabovu njooni nyie, Yanga yawekwa kileleni, Yanga yakuwa kileleni. Max kama kawaida, mashabiki watamba katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika mechi ijayo Yanga Sport Club kukutana na Namungo FC katika uwanja wa Azam Complex. Na msimamo wa NBC Premier League katika ile top 5 ambako Yanga Africa yupo kileleni akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Azam FC akicheza michezo miwili akiwa na alama 6. Simba Sport Club akicheza nafasi ya tatu akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Mashujaa wakishika nafasi ya pili akiwa na alama 4 na Geita Gold akishika nafasi ya tano akicheza michezo miwili akiwa na alama 4 katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii ambako Singida Fountain Gate kucheza na Kitayosce majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Liti huko mkoani Singida. Na hii sasa ni zamu yake, golikipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Kitayosce ameshusha wengine, JKT ya chukua dozi leo hii. Unamjua mchawi wa Azam FC huyu hapa katika kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sio mwingine ni Jenerali Moses Phiri, na habari hii inasema Phiri avunja ukimya sakata la Robertino. Phiri avunja ukimya sakata la Robertino, asema yupo sana Simba. Try again naye aeleza mazito, amtaja Ngoma na Onana katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika dada abaini tatizo la mabao Azam FC. Dada abaini matatizo ya mabao katika kikosi cha Azam FC, huku mama wa rais wa TFF Hispania agoma kula katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vicious kukosa mechi 8 katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika hii Yanga ya Gamondi tishio ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Maxi Mpia pamoja na goalkeeper wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa yupo Simon Msuva, sambamba kabisa na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Singida Fountain Gate ambaye amekwisha kujiuzuru katika kikosi hicho. Na habari hii inasema Yanga yaua 5-0 tena, Maxi apiga 2. Yanga yaua 5-0 huku Maxi akipiga 2, na Mtanzania aliyeganda ajitosa kuwania umisi wa UK Africa, huku Simon Msuva jiunga na JS Kabylie ya Algeria katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Big Stars yaachana na Hans van der Pluijm katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sambamba na mchezaji huyu wa kikosi cha JKT Tanzania katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Yanga yapiga tano tena yakaa kileleni, Yanga yapiga tano tena yakaa kileleni. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino ataka mechi za kirafiki, Robertino ataka mechi za kirafiki. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chana ateua wajumbe wapya COSOTA BFT. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens CBE ni fainali ya kibabe. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Plujim wa kwanza kuimuliza kutimuliwa ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sambamba kabisa na kocha Robertino, na habari hii inasema kazi ipo Robertino hapania makubwa, kazi ipo Robertino hapania makubwa. Huko JKT Queens yatoa 16 Twiga Stars katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshindi Korosho Marathon 2023 kulamba milioni 4, huku mashindano ya mieleka kwanza leo hii Navi na Atletico yapiga wiki Valencia La Liga katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.